Toka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, hivi sasa ni saa 8 mchana. Tuko hapa kwa ajili ya mapokezi ya bingwa katika usomaji wa Qur'ani tukufu duniani kutoka nchini Misri. Tayari wenyeji wake wameshafika uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere.
Ni bingwa wa usomaji wa Qur'ani tukufu hivi sasa ikiwa ni mchana huu majira ya saa 8 na dakika zake ndio anawasili hivi sasa na kupokelewa na wenyeji wake. Ni kutoka uwanja wa ndege moja kwa moja, bingwa wa Qur'ani tukufu anawasili hapa. Mashaallah tabarakallah, wenyeji wake wanamlaki na kumpwekea hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa. Huyu ni bingwa kweli kweli katika usomaji wa Qur'ani. Sheikh Mahmud amewasili hivi sasa akitokea Misri. Tayari wenyeji wake wameweza kumpwekea hapa na
Naona wapo wanatoka tayari hapa uwanja wa ndege, na haya ni mapokezi ya wenyeji wake, mapokezi yenye hadhi kubwa kabisa ya Sheikh huyu Sheikh Mahmud Shahati kutoka Misri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugeni mkubwa umetujia, Sayyidina Sheikh Mahmud Shahat ni msomaji bingwa kutoka nchi ya Masri na ni msomaji wa kimataifa. Amekuja kwa ziara maalumu na ratiba maalumu ambazo mtaziona kwenye mtandao, na namuomba awasalimie na tumruhusu inshallah akapumzike. Salim ala nas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير وسررت برؤياكم جميعا.
Amefurahi kuja na amefurahi kuwaona, na inshallah tutaonana kwenye ratiba zote hizo ambazo tumezitangaza inshallah. Shukran, jazakumullahu khair.
Endelea kufuatilia Khidma TV kwa mengi zaidi juu ya ratiba Sheikh Mahmud Shahati akiwa hapa nchini Tanzania. Yote tutakuletea hapa insha Allah. Tayari msafara wa magari ya kifahari unatoka hapa uwanja wa ndege muda huu.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله. عينا يشرب بها عباد الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أولا يعني بشكر الحاج محمد منصور على الدعوة، وأبارك له عرسه، فرح ابنه إن شاء الله، وإن شاء الله يكون فرح خير وسعادة عليكم وعلى العائلة والأسرة جميعا. وسعدت جدا حقيقة أول انطباع عن تنزانيا أول ما نزلت، يعني الحقيقة يعني بلد هادية وبلد يعني فيها قرآنية، يعني ما شاء الله القراء هنا كويسين، والقرآن هنا يعني أنا أعتقد أنهم مهتمين بيه، يعني مهتمين بتحفيظ القرآن للشباب والأطفال، وده شيء يعني أسعدني كثيرا يعني. فأتمنى من الله أن يعني يدوم القرآن في تنزانيا وفي كل الدول العالم إن شاء الله، ويديم خيره وفضله علينا جميعا إن شاء الله. وشكرا لذوقكم واستقبالكم، وإن شاء الله نتمنى لكم السعادة والصحة والستر إن شاء الله.
Anajua, anatambua Qur'ani inapendwa Tanzania na watu wanapenda Qur'ani Tanzania. Na mwisho kabisa ameombea dua Tanzania ya kwamba Qur'ani vijana waendelee kuhifadhisha na waendelee kusomeshwa Qur'ani. Ameshukuru sana kuwepo hapa na amefurahi kwa mapokezi yenu na nakutakieni kila la kheri. Na kwa ratiba fupi inshallah kesho tutakuwa msikiti wa Mtoro muda wa Magharib na Isha, na shekhe atasoma pale inshallah. Na kesho kutwa tutakuwa katika msikiti wa Kitumbini, Masjid al-Jamia, na siku ya Ijumaa tutakuwa Masjid al-Ma'mur. Masjid al-Jamia kwanza itakuwa ni baada ya swala ya dhuhuri, lakini Masjid al-Ma'mur itakuwa kabla ya swala ya Ijumaa saa 6 kamili. Tunakuombeni wananchi wote, wapenzi wa Qur'ani, Waislamu wote kwa ujumla, tuhudhurie. Hii ni baraka yetu na hatukutegemea kumpata Mahmud hapa nchini. Kuna tumezoea kumuona kwenye TV na nini, lakini leo ametujia. Tunakuombeni nyote ambao mtapata kuona video hizi, basi tuhudhurie pamoja misikitini kwa ajili ya kupata baraka ya Qur'ani. Wallahu waliyu tawfiq wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.